Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kukuangua vocha yako na ukaendelea kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe ili kuwa unaendelea kupata video zetu kila wakati tunapokuwa tumeziposti, fanya kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, taarifa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ama jezi ya klabu ya Yanga kuongoza kwa ubunifu sambamba na uzuri kunako bara zima la Afrika. Taarifa hii iliweza kutolewa na moja ya kurasa za Twitter ambazo zinapatikana kule Afrika nzima tuseme, ambayo taarifa ilikuwa nasema kwamba uzi wa nyumbani wa klabu ya Yanga umetajwa kwenye ukurasa maarufu wa michezo Afrika katika mtandao wa Twitter ujulikanao kama Africa Soccer Zone kama moja ya uzi uliotengenezwa kwa ubora na ubunifu zaidi barani hapa. Uzi wa Yanga umetajwa kushika namba 2 nyuma ya uzi wa timu ya Casablanca ambayo yenyewe imechukua nambari 1 ya Misri, huku jezi nambari 3 ya watani wao klabu ya Simba imeweza kukamata nambari 9. Na tukiwa kama moja ya peji ama moja ya kurasa ambayo mara nyingi tunapenda kukuletea taarifa kwa kina, tukasema mfuatiliaji wa YouTube channel yetu hatuna budi kukuletea listi ya jezi zote ambazo zimetajwa kwenye ukurasa huo kwamba zinaongoza kwa uzuri sambamba na ubunifu. Na tukianzia chini kabisa, nambari 10, jezi ambayo imekamata nambari 10, jezi ambayo inajulikana kwa jina la jezi ambayo inapatikana kwenye klabu ya jina la AS Denguele. Hii ni moja ya klabu ambayo inapatikana pale nchini Cote d'Ivoire, ama naweza nikasema kwamba Ivory Coast. Ni jezi yenye rangi ya zambarau ambapo kwa mbele kama kuna blue blue fulani hivi la duara na mdhamini wake mkubwa anaonekana ni Real Max. Hiyo ni jezi ambayo inapatikana nchini Ivory Coast, inajulikana kwa jina la AS Denguele klabu hiyo. Na jezi nambari 9 kama navyoweza kukwambia ni jezi nambari 3 ya klabu ya Simba, ina maana kwamba ni Simba Sports Club, timu ambayo inapatikana hapa nchini Tanzania, na jezi ni nambari 9. Hiyo ni jezi ya blue ambapo ina blue alafu kama una blue bahari hivi, na mbele kabisa mdhamini wake mkuu anaonekana ni Mbeti. Jezi nambari 7 ni jezi ambayo inapatikana kule kule nchini South Africa kwenye moja ya klabu ambayo inajulikana kwa jina la Kaizer Chiefs. Ni jezi ya njano ambapo kwa mbele pale inaonekana ina mdhamini wake mkubwa ni Vodacom. Hiyo ni jezi nambari 7 kama sikosei. Na jezi nambari 6 ni jezi no, hii jezi na, ile ilikuwa ni jezi nambari 8, na jezi nambari 6 ni jezi ambayo inajulikana kwa jina la klabu ya Gaborone United. Hii ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Botswana. Ni jezi nyekundu, ina wekundu mwingi alafu na weupe weupe hivi, na mdhamini wake mkubwa pale anaonekana ni Bank Gaborone. Hiyo ni Bank Gaborone, ni moja ya jezi ambayo inapatikana kule nchini Botswana. Ni jezi ambayo imeweza kuchukua nambari 7, na nambari 6 imekwenda kwa jezi ya Raja Casablanca, jezi nyeupe nyeupe kabisa, ila kwenye mikono kuna rangi ya blue. Hiyo ni jezi nambari 6 ambayo inajulikana kwa jina ya klabu ya Raja Casablanca. Ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Morocco. Na jezi nambari 5 imekwenda moja kwa moja kwa Royal AMFC. Ni moja ya jezi moja nzito na ni nzuri, nyeusi, na kwa mbele pale inaonekana kama ina bawa la mnyama design kama ndege, haijulikani ni ndege design gani, lakini hiyo ni jezi ambayo imeweza kuchukua nambari 6 kama sikosei, no, hiyo ni nambari 5. Na jezi ambayo imeweza kuchukua nambari 4 ni jezi ambayo inajulikana kwa jina la klabu ya Hearts of Oak. Hiyo ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Ghana. Ni jezi moja nzito nyeupe, asilimia kubwa rangi zake ni nyeupe, ina blue blue kwa mbali na njano na nyekundu, lakini asilimia kubwa nyeupe, na mdhamini mkubwa wa jezi hii ni Sumon kama anavyoweza kuonekana kwa mbele hapo. Na jezi nambari 3 ni jezi ambayo inajulikana kwa klabu ya Maghreb de Fez. Hiyo ni home kit, kwa maana kwamba jezi ya nyumbani ya hiyo ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Morocco, jezi ya njano kabisa, lakini kwenye mikono kidogo kuna rangi ama kuna matone meusi meusi. Na nambari 2 ni Da Young African home kit, na maana kwamba ni uzi wa nyumbani. Ni jezi ambayo ina rangi ya kijani completely, lakini kwenye kola kuna rangi ya njano na pembeni mbele pale kuna rangi ya njano kidogo, na mdhamini wake mkubwa anaonekana ni Sports Pesa. Hiyo ni jezi nambari 2 ambapo ni jezi kutoka kwenye klabu ya Da Young African. Na jezi nambari 1 ni Zamalek Soccer Club. Hii ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Misri na ndo jezi ambayo imeweza kuongoza kwa uzuri sambamba na ubunifu. Hizo ni jezi 10 ambazo zimetajwa kwenye peji ya Twitter kwa maana jezi ambazo zinaongoza kwa uzuri sambamba na ubunifu mkubwa. Na tukianzia kwa haraka haraka kutoka juu kuja chini, nambari 10 ilikuwa ni AS Denguele, ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini Ivory Coast. Namba 9 ikakamatwa Simba Sports Club, ni jezi ya Simba ambayo nambari 3, hii ni third kit ya nambari 3. Na jezi nambari 7 ni Kaizer Chiefs, hiyo ni jezi ya njano ambayo ni home kit, ni jezi ya nyumbani. Na jezi nambari 6 ilikuwa ni Gaborone United, ni moja ya jezi ambayo inapatikana kule nchini Botswana. Na jezi ya Raja Casablanca imeingia kwenye listi kuwa ni jezi nambari 6 ambayo inaongoza kwa uzuri sambamba na ubunifu. Na jezi nambari 5 ikakwenda kwa Royal AM FC, hii ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule nchini South Africa. Na jezi nambari 4 ni Hearts of Oak, hii ni jezi ya moja ya klabu ambayo inapatikana nchini Ghana. Hii ni jezi ya home kit, maana kwamba ni jezi ya nyumbani. Jezi namba 3 imekwenda kwa Maghreb de Fès, ni moja ya klabu ambayo inapatikana nchini Morocco, jezi ya njano hiyo. Na jezi ya pili tukasema ni Da Young African, ni jezi ya home kit, kwa maana kwamba ile uzi wake wa nyumbani wenye rangi ya kijani na pale mbele na chata la SportPesa. Na jezi nambari 1 ni Zamalek FC. Hiyo ni listi la jezi ambalo imeweza kutajwa kwamba ndo jezi ambazo zinaongoza kwa ubora sambamba na ubunifu. Pongezi pekee ziende kwa ubunifu wetu wa Tanzania ambaye wa kwanza ni Shelia Ngoi, ndiye mtu ambaye alikuwa ameweza kugundua ama kutengeneza ama kucreate jezi hizo za klabu ya Yanga. Na mtu wa pili ni Fred Vunja Bei, moja ya mtengenezaji pamoja na msambazaji wa jezi ya klabu ya Simba. Hilo ni listi ambalo limeweza kutoka kwenye klabu ya Twitter ya peji ya Afrika ambayo inajulikana kwamba Africa Soccer Zone. Wameweza kutoa listi la jezi nzuri na jezi imara sambamba na jezi zenye ubunifu mkubwa. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, kama unavyoweza kuziona jezi hizo kwenye video yako hapo unapokuwa na play, jaribu kutoa mawazo yako, kipi unahisi kwamba kimekosewa au kipi ambacho unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako. Unahisi klabu ya jezi nambari 2 ni klabu ya Yanga na jezi nambari 9 ni klabu ya Simba. Jaribu kuangalia kwa makini jezi ya Yanga ya njano na jezi ya pili ya Simba. Je, inastahiki jezi ya namba 2 kuwa jezi ya Yanga kati ya hizo jezi zote? Na je, unahisi kitendo cha jezi ya Simba kuwekwa nambari 9 kwamba ilistahiki kukaa hivyo? Angusha maoni yako hapo kwa kile ambacho unaamini kwa upande wako ni sahihi, weka comment, alafu kama tukihitajika kuijibu na bila shaka tutajibu. Na sio tu comment kwamba uweze kuongea maneno mabaya, pia unaweza kutoa pongezi kwa kitengo kizima hiki ambacho kimeweza kusababisha ama kupanga jezi hizi ama listi la jezi hili. Mwisho wa siku tu nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, basi usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.